Umeona watu walivyojaa, umeona ngumi zilivyopigwa. Mimi sikutikisika, sijui kama kuna mwingine aliyetikisika. Na hii imekuwa fundisho, nadhani Watanzania wameona kwamba ngumi sio mtu mmoja. Hii mambo ya kuabudu mtu mmoja kwenye ngumi hayapo. Mtu yoyote anaweza akacheza ili mradi ametrain na tukapata viwango, na ni fursa ya kuanza sasa kuinua vipaji vipya na kuwapa majina. Lazima tujiamini.
Mzee Kaligo, tumemsikia anasema kwamba kuna hasara amezipata. Kwa upande wenu kuna hasara zozote?
Sisi tumepata hasara kubwa sana. Watu wengi ilikuwa wapande mabasi ya alfajiri ya leo, ili ikifika saa 10, saa 11 mabasi mengi yamefika Dar es Salaam waje kuingia ngumi. Kuna jamaa zangu walitoka Zanzibar, watu kama 150 walifika Dar es Salaam jana. Leo asubuhi baada ya zile statement wamepanda boti wamerudi. Lakini kulikuwa na watu wengine Zanzibar walikuwa wanajiandaa kuja, nao wakapiga simu wakasema basi hatuwezi kuja. Kwa hiyo imetupa hasara, lakini licha ya hivyo imeharibu jina la tasnia ya ngumi, lakini imeharibu jina la mdhamini mkuu ambaye ni Azam Media Limited. Lakini haya yote tutakwenda kuyauliza mbele ya sheria. Sheria itatuambia maana ya jambo hili ni nini.
Mbona hili jambo sasa kama linaenda kwa uhasama, mzee Kaligo?
Hakuna uhasama. Kwenda mahakamani sio uhasama. Ikiwa uhasama ningeshika bastola ninayo nikampiga risasi nikamuua. Lakini kwenda mahakamani ni haki yangu vizuri. Hamna uhasama.